Yes, habari zenu mabibi na mabwana. Hii ni Manye TV, niko na mtangazaji wetu Faustin Kaganda, langu jina naitwa Kelvin Diploma. Karibu sana katika chaneli yako pendwa ambayo itakwenda kukufundisha wewe mkazi wa United States, hasa kwa watu wa Kentucky, hususan watu wa city ya Bowling Green, Kentucky, ndio ambao tunakwenda kuzungumza nao siku ya leo. Nafikiri kwamba mada kubwa ambayo tumeileta hapa katika huu mdahalo wa watu wawili ama mapresenta wawili, tunataka tuzungumzie mpango mzima wa vaccine ambayo kwa lugha ya Kiswahili ni kinga. Yeah. Karibu Mr. Faustin, labda unaweza kuwasalimia watazamaji wetu kupitia Manye TV.
Kwa majina mimi naitwa Faustin Kaganda, ambao sisi ni wakilishi wa Maniema TV hapa Kentucky ndani ya city ya Bowling Green.
Yes.
Tuko hapa tunataka kuzungumzia kidogo, kupatia watu mwangaza na kuwaonyesha ni jinsi gani hiki kitu kina umuhimu wake. Sijui unasemaje bwana Kevin Diploma?
Yeah, ni kweli kubwa zaidi ni kwamba tunataka tuwaambie watu kuhusiana na umuhimu kabisa wa kuweza kuchukua vaccine na kuweza kukubaliana kabisa na matukio yoyote ambayo yatakwenda kuwa kama maelekezi dhidi ya kupata hii chanjo ya kuzuia virusi vya corona. Nafikiri ndio kubwa zaidi.
Sijui bwana Kevin, wewe kwanza ukisikia jambo nzima la corona na gisi corona ilikuja na inaendelea, sijui ni challenge zipi ambazo wewe kwako upande wako uliziona ambazo zinakusumbua na kusumbua watu wengine kuhusu corona yenyewe?
I say Faustin, niseme tu kwamba corona kama corona ama virusi za corona zilivyokuja watu walichukulia kama utani first. Kwa mara ya kwanza kabisa watu walichukulia kama utani. Watu walichukulia kama ni kitu ambacho hakiwezekani, hasa kwa sisi watu weusi ambao tunaishi hapa Marekani. Tulichukulia kwamba hiyo ni historia ya wazungu. This is business, hiyo ni business kwa ajili ya faida zao. Lakini the way siku zinavyoendelea tukaanza kusikia na sisi tunakufa, na sisi tunaambukizwa, na sisi tunakutana na hizo virus, ndio tukaanza aha, kumbe kweli hii issue ipo. Ndipo tukaanza kujihami, na wengi walijihami kwa njia tofauti tofauti kama unavyofahamu ndugu mtangazaji mwenzangu, na kwa hali halisi ikawa kama tishio la dunia, sio kwa sisi tu ambao tunaishi Marekani, ila kwa watu wote ambao wako duniani ikawa tishio, na mpaka leo ni tishio, na ndio maana tunatembea na hizi, yani badala ya sisi imekuwa hizi kama unavyoshuhudia barakoa.
Sasa nafikiri ndugu mtazamaji, hapa tuko na bwana Kevin Diploma ambao sisi ni wataalamu kutoka kwenye Maniema TV hapa ndani ya Kentucky, ndani ya city ya Bowling Green. Kisa na mazumuni tu ni kutaka kuwaonyesha ni jinsi gani hii kitu ambayo kilivyokuja kama vile corona watu kimewasumbua, kimewauzi, na wataalamu wamefanya kazi, wamefanya utafiti na wakwenda kugundua kwamba inatakiwa watu wapate shot, yani wapate vaccination, yani watu wapate kile kitu ambacho kinaitwa chanjo, na ndicho ambacho tunataka sasa hivi tuchakachanue, tuangalie hiyo chanzo itatusaidia nini.
Yeah. Nini?
Sijui bwana Kevin Diploma, baada ya kuona yale yote ambayo tunasumbuka nayo, magonjwa, vifo ulimwenguni mzima, sijui unafikiria hii chanzo itakuja kutusaidia kweli au unasemaje bwana Kevin?
Yeah, mimi 100% naamini kama chanjo imepatikana ni chanjo kwa ajili ya kukinga maambukizi ya COVID-19. Na nikurudishe nyuma kidogo, kwa nini iliitwa COVID-19?
Yes.
Kwa jinsi nilivyojaribu kufanya utafiti wangu ni kwa sababu ugonjwa huu uliibuka kwenye mwaka wa 2019.
Yes. Yes.
Ndio maana akaita COVID-19.
Okay.
Kama ingeibuka 2020 na hisi ingeitwa COVID 2020.
Okay.
Nafikiri ndio ingekuwa jina. Na ndio maana ilipoibuka kwenye 2000 mwezi wa tatu ndio ilifika Marekani 2019, na ndipo ilipopatikana jina la COVID-19.
Ndio. Yes.
So kwa mapokezi ya kwa moyo wangu mimi kama Mswahili, kama Mwafrika halisia, naona ni jambo la heri kwa sababu tutaachana na barakoa na tutaishi bila mashaka. Tutarudi katika mfumo ambao Mungu alikuwa ameutengeneza toka zamani. Na siwezi kuzungumzia sana kwamba kwa nini corona ilikuja. Nikizungumzia kwa nini corona ilikuja, nitazungumzia kwa nini ukimwi ulikuja. Nikizungumzia kwa nini ukimwi ulikuja, kwa sababu kutoka Afrika kuna Ebola. Kwa nini Ebola ilikuja?
Siwezi kuwa na majibu rasmi kwa sababu mimi sio mwanasayansi, lakini mimi naamini kwamba ugonjwa tunapokuja lazima kutakuja na dawa tu, na ndio maana tukasema kwamba dawa ya corona ni kupata kinga, yani vaccine ambayo inakwenda kuwa ni tiba mbadala kwa sisi wa anga, inaweza ikawa ndo polepole yetu kupona katika harakati hizi za kujikinga na ugonjwa wa corona.
Asante sana Bwana Kevin Diploma. Nafikiri kuna zile changamoto na challenge na kuna vitu fulani fulani ambavyo kila leo kila kesho zinakuwa zikipostiwa kwenye ma YouTube, wanaonyesha watu jinsi chanjo zina matatizo, zina madhara. Sijui unafikiria hivyo vitu ni vya kweli kabisa, au unaweza kuambia ndugu mtazamaji, unaweza kumwambia kitu gani ili asikie na awe free kwa kuchukua chanjo au kama vile vaccination?
Yeah, mimi nataka tu niseme kwa watazamaji wetu wa Manye TV ili wawe huru kabisa kwa ajili ya kukutana na hii chanjo. Kwanza ni kukubali, kwa sababu hakuna jinsi yoyote unaweza kukataa for real. Kutokana na swali lako kwamba changamoto ambazo zimetengenezwa na watu wengi wamejaribu kutuogopesha, kutufanya kututisha kwamba ukifanya hivi mkono unavimba, labda kalio litajaa, ama siku zako za kuishi zitakuwa zimepungua, at the end of the day utakwenda kufa.
Utakufa.
Vitu vingi vimefanyika na tunaendelea kuviona, lakini mimi naamini kwamba wale ni wafanyabiashara tu. Yaani ni sawa. Nafikiri tukirudi nyuma sana huko enzi za Yesu, kuna watu waliambiwa Yesu anabatiza, Yesu nini, wakatokea watu wakasema au jamani nini, wengine wakata sikio likaunganishwa, bado watu hawakuamini, wengine wakatobolewa macho yakarudishwa yakawa mazima, hawakuamini, waliokufa wakafufuliwa, hawakuamini. Kwa hiyo hivyo, na kuna wapinzani wakina Pilato hawakosi katika hizi harakati, wapo. Kwa hiyo hao ambao wanajaribu kutengeneza negative ambayo inatusababisha sisi tuogope, tuwe na uoga kwa ajili ya kupata vaccine, ni watu ambao wapo, yaani ni watu ambao wako katika mfumo wa kutupoteza, niseme.
Yes.
Yaani katika mfumo wa kutokutuaminisha, kutokuamini kwamba hii chanjo itakwenda kuwa mbadala wa corona.
Yes.
Ndio lengo lao.
Yes. Yes.
Na lengo lao ni kuhakikisha kwamba, unajua Marekani na wapinzani.
Yes.
Hawa ni wapinzani wa Marekani ambao wanatengeneza hizo mbinu kwa ajili ya kuwaonesha Wamarekani hawawezi kufanya chochote.
Yes. Yes.
Lakini mimi naamini kwamba America is number one. Na kama wao wametengeneza vaccine, basi wametengeneza kwa niaba ya Wamarekani.
Okay.
Kwa sababu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Marekani amekubali kuwa vaccine namba 1, mimi je, mimi ni mtu wangapi katika hizo harakati? Lazima nikubali.
Safi sana.
Ya, na niseme tu kwamba kwa wale watakaokataa itawatokea puani, itawajia madhara kwa wanaoishi Marekani. Yeah.
Yes, so unafikiri kwamba kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na zile wasiwasi, lakini baada ya kukaa na kufikiria na kuangalia ulimwengu mzima umeshaamua kwamba lazima watu wapige chanjo, na hiyo chanjo itazunguka kwenye zile nchi zote ambazo zilikuwa zinatangazwa na corona.
Yeah.
Marais wenyewe wameshathibitisha kwamba hiyo itakuwa njia sahihi ya kuwasaidia watu.
Yeah.
Je, unaweza kumwambia mtazamaji wetu kwa siku ya leo ambaye anatutazama, unaweza kumshauri nini kuhusu chanjo kwa muda huu?
Mimi namshauri mtazamaji wangu ama mtazamaji wa Manye TV ni kwamba ushauri wangu ni kwamba ni kukubaliana na yote ambayo serikali imeandaa kwa ajili ya uhai wetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya uhai.
Asante.
Kufa kupo, lakini usife kizembe. Unakufaje kizembe?
Safi sana.
Yeah. Usikubali kufa kizembe. Kuna watu wanachukua mfano ulio hivi, ni mfano wa hivi vikombe viwili ama mfano wa haya machupa mawili, kwamba VIP chanjo na hii sio VIP, ni kwa ajili ya wahanga kama sisi. Lakini mimi nataka niseme kwamba hakuna machupa mawili yaliyotengenezwa kwa niaba ya kuwa vaccine watu, kwa niaba ya kuwakinga watu. Chupa ni hii.
Mmoja.
Atakalopigwa Joe Biden ndio nitakalopigwa mimi, ndilo atakalopigwa Faustin, na ndilo atakalopigwa wewe ambao unanitazama mimi leo kwenye Manye TV. Kwa hiyo nataka nikutoe hofu kwamba hakuna chupa litakalotokea chini la pembeni kwamba hii ndio litakwenda kuwaua watu fulani, kwa sababu sisi watu weusi tuna tabia moja, Faustin, kwamba wazungu watakuwa na ya kwao itakaowalinda, afu sisi tutapigwa sumu. Hiyo ni kweli, for real. Mimi sitaki kupepesa pepesa hapa kwa sababu haya ndio maisha yetu. Sasa mimi na watoto Watoto wangu watakwenda kuwa vaccine na hii chanjo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna siri mbaya tungejua tu. Si mpaka tumeamua kukaa hapa, ina maana tumeshafanya hii research kwa muda.
Yes.
Na tumekutana na viongozi. Kwa sisi watu tunaishi hapa Bowling Green, tumeshakutana na viongozi na wameshatuambia elimu zidi ya hii, na ndio maana leo tumejitoa hapa kwamba kuwahamasisha ndugu zetu wa Afrika, hususan jamii ya watu kutoka Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Kampala, huko wapi, kwamba lazima tukubaliane na haya maamuzi yaliyotengenezwa na serikali ya Marekani.
Yes. Nafikiri hapo hapo mwenzangu mtangazaji Bwana Kevin Diploma, ambao wewe ni mwakilishi kutoka kwenye Maniema TV, ni kutafuta kuonesha watu kwamba marais wako pale ni ajili yetu sisi, na marais hawatakubali kwamba tule tupokee kitu ambacho kitatuua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi tukifa, wao watakuwa marais wa nani? Wa manyama?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Unaona kile kitu Yes.
Ni fikra potofu zilizotengenezwa na wale ambao tunasema wapinga Kristo.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia kwamba na kuwashauria kwamba hii mawazo ambayo imetokwa ulimwenguni inatoka juu, ambao wanatuletea sisi, usiwe na wasiwasi. Ni kama vile tulikuwa tunapigwa chanjo zingine zote tu za kawaida, surua, sijui nini.
Ya surua, kaswende, sijui nini, vitu vingi.
Kwa hiyo ndakuomba ndugu zangu, usiwe na wasiwasi yoyote, chukua hii chanjo.
Malaria.
Kwanza hii chanjo itakusaidia kuwa free. Kwa sababu kwa sisi ambao tuko hapa Marekani nasema kwamba kwa muda huu hatujawa free kwa sababu bado tunaogopana, bado tunatumia zile mask mahali popote tunapoenda, hatujakuwa free kwenye mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Mambo mengi, ma activities nyingi sana zimesimamishwa, sijui nini, uwezo ukaenda ofisini. Kwa hiyo mimi bila barakoa.
Bila kuvaa barakoa.
Kwa hiyo mimi ningekushauri kwamba ni njia sahihi ambayo imeshathibitishwa. Hata Mungu yuko juu, anajua kwamba kuna Wakristo, kuna watu wake.
Yeah.
Mungu naye yuko pamoja na sisi, na nafikiri kwamba itakuwa njia sahihi peke yako bila kusukumwa na mtu, wewe mwenyewe uamue tu na kwenda kukamata hiyo chanzo, na nafikiri kwamba itakusaidia kujikinga na kukinga mwenzako.
Ndio.
Sijui unasemaje Bwana Kevin kwa hili?
Faustin, mimi nakubaliana na wewe 100% na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kupigwa ikitokea.
Hata mimi.
Ikitokea kwamba umefika nyumbani kwangu, nitakuwa wa kwanza, watafata wanangu, watafata mke wangu na nyumba nzima itapigwa kama na nyumba zitapigwa.
Yes.
Kwa sababu hebu fikiria, upo na mkeo eti mmevaa barakoa hii.
Hata mimi nafikiri hivyo.
Haya, mpige kisi mkeo ili uashumu kwamba lile tendo limekwenda sawa. Ni uongo. Huwezi kuwa na mkeo kwenye kitanda.
Nasema utakuwa unavala barakoa
Hii ni sekta ya watu wazima, kwamba upo na mkeo kitandani kwenye sekta ya watu wazima hapo umevaa barakoa, kwamba mna enjoy nini?
alafu unapiga barakoa.
Action.
Hata nyumbani tu, acha nikuelezee pale ndugu yangu, sisi wote tuna ushahidi tosha.
Yeah.
Hata nyumbani wakati watu wako wanapiga story, mkishakuwa nyumbani kwenye mezani, ili mpige story sawa, lazima barakoa mnazitupa.
Ndio.
Kwa hiyo tusidanganyane, hizi barakoa tunazipeleka nje ili public ione kwamba unaheshimu na unatii sheria, lakini manyumbani kwetu hamna.
Tuzitoe. Basi. Hatuvai.
Kwa hiyo tutaendelea kusambaza, tutaendelea kuchukua, tutaendelea kupana. Ndugu zangu, ningewashauri kwamba tuwe number one wa kuamua kwenda kuchukua chanzo pasipokuwa na mashaka, pasipokuwa na tatizo. Nafikiri hiyo itakuwa mawazo sahihi na hatua sahihi.
Yeah. Hakuna kushurutishwa.
Yes.
Hakuna mtu atakayekushikia fimbo wala bastola eti nenda ukachukue vaccine, ukapigwe chanjo. No. Jitoe wewe mwenyewe. Kwa sababu kama wewe ukibaki una virus ya corona, ina maana wewe utakuwa ni kizazi, utakuwa bakteria kwa kizazi kinachoendelea.
Yes.
Na hatuamini kama utabaki, kwa sababu sisi tukipigwa chanjo, wewe ukikosa kupigwa chanjo, serikali na hatua zingine ambazo ziko chini ya kapeti labda zitachukuliwa dhidi ya wewe.
Hapana.
Na kiukweli Marekani hauwezi kupanda ndege huna barakoa, na wakipitisha mfumo wa chanjo dunia nzima ya Marekani, ina maana huwezi kupanda ndege bila kuwa na hiyo chanjo.
Nafikiri tu nikuhakikishie kwamba
Na mimi hata first sio ndege, mimi hata kama hujanionyesha cheti cha kwamba ulipigwa sindano, siwezi kupa ride kwenye gari yangu.
mimi
Siwezi. Hata ndani kwangu mimi sikuingizi.
nitakupa uhakika tu kwamba hawa watu ni wataalamu na vitu vingi wanaandaa ambavyo vitakuwa vithibitisho. Kwa wewe ambaye utakataa utakuwa umejizuia kwenye mambo mengi. Kwanza namba moja, una uwezekano wa wewe kupoteza kazi, kwa sababu kazini hawataitika uingie kabla hujapigwa chanjo.
Ndio. Chanjo.
Number 2, utakuwa mtu ambaye hautaaminika kwenye watu, kwa sababu sehemu zote zile utakavyoenda watakuwa na wasiwasi na wewe.
Ndio. Na wewe hata hospitali ukienda,
Kwa hiyo tu pasipo kujisumbua, pasipo wewe kupoteza muda, mimi nitakushauri kwamba ndugu yangu, nenda ukachukue chanjo, nenda ukapigwe vaccine.
Ya, ikifika imekukuta vaccine nyumbani kwako, usiwaulize maswali mengi. Hakuna muda wa kuuliza maswali. Sisi wa Afrika tuna mambo mengi, tunafukunywa vitu vingi ambavyo kikweli viko juu ya uwezo wetu.
Wasiwasi. Yeah.
Kama walileta wao, hebu turudi hapa, kama wazungu ndio walileta corona, basi wameleta chanjo.
Yeah.
Na hiyo chanjo wameamini kwamba ndio itatuweza kutuweka sisi wote sawa.
Na
Unajua kuna vitu vingine vinakuja by mistake. Maybe walileta by mistake. Sasa wameona kwa nini tufe? Kwa sababu aliyeleta anawezekana na yeye ameshakufa. Haya, aliyeleta chanjo ni wa kwanza kuishi. Sasa wewe kataa, afu ugonjwa upo, afu tuone nini kinakukuta. Kama unakataa kufa, basi kubali kupigwa vaccine. Na kama unataka kufa, kataa, ila ujue utastopishwa kila kitu. Hutokutana na watu, hutokuwa na kazi yako rasmi. Nani atakuajiri? Mzungu akuajiri huyu. Kama tulikuwa tunafukuzwa bila kupigwa zile kipima joto, itakuwa vaccine, utaendelea kuwepo. Hebu imagine kama leo anaumwa mkeo, mkeo ndio kapimwa anaonekana na virus, unaambiwa usije kazini, wewe ambaye ni mzima. Imagine sasa mkeo kapigwa afu wewe hujapigwa, kwanza mkeo atakuitia askari, atakuitia polisi. Bana, hapa kuna kesi kubwa zitakuja, mimi naamini.
Yeah,
Kwa hiyo hayo yote yasikukute, wewe nenda tu ukapige sindano.
naamini tu kwamba ndugu zanguni tuchukue tu maamuzi sahihi, kwa sababu governments na dunia nzima wote wameshakubaliana kwamba vaccine itakuwa ni njia pekee ambayo itakuwa ni njia ambayo itatuletea usalama, ambayo itatuma turudie kwenye maisha yetu ya awali, tuenjoy, tuaminiane kila kitu, tusivale kwa sababu zinatusumbua.
Yeah. Ndio. Ndio. Tusivae barakoa. Hebu kwa sisi tunaoishi hapa Marekani tumezoea sherehe, tumezoea mapari.
Yeah.
Wame cancel hiyo.
Tumeshapoteza mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka mwaka huu lazima tujirushe, tufanye mambo mengine
Umeona? Yeah. Jamii ya watu kutoka Burundi, ya watu kutoka Kongo, jamii ya watu kutoka hususan Afrika kwa ujumla wamezoea mambo ya kukutana kutana. Serikali ya Marekani hivyo vitu wamevicancel. So kwa nini wamevicancel? Kwa sababu ya mfumko au mlipuko wa kasi wa COVID-19. So ili hivi vitu vyote virejeshwe katika mlolongo ule tuliokuwa nao, lazima tuende tukapigwe chanjo. Yaani hiyo ni lazima.
Yes.
Kwa sababu hakuna mtu atakayefanya sherehe, hatutakutana kwenye maukumbi, hatutakutana makanisani, hatutakutana misikitini, hatutakutana kazini kama hatujapigwa chanjo ya COVID-19. Anyway, mimi langu jina naitwa Kelvin Diploma, niko na mtangazaji mwenzangu anaitwa Faustin Kaganda kama alivyojitambulisha. Tunachokuomba, tunachokusihi, wewe mkazi wa Bowling Green, Kentucky, United States of America, all of you, tunawaombeni msisite kwenda kupiga sindano za chanjo ya COVID-19 ama corona kwa jina maarufu. Faustin, kama unataka kumalizia.
Na mimi nikuhakikishia tu na kukuambia kwamba sisi ambao tumeamua kuwaletea hii kitu kidogo cha kuwapatia moyo ni kwamba sisi tutakuwa kipaumbele. Tumeshaona umuhimu wa kupigwa zile sindano, na wala wewe mwingine mzushi usifikirie kwamba wamefanya hiki kitu sababu wamelipwa, wamefanya nini.
Ndio.
Hamna. Wewe ukubali usikubali, bwana, mwisho wako ni kupiga chanjo, na Mungu akubariki sana.
Amina. Tulikuwa na Davis kama director na hii ni Manye TV. Endelea ku like, share, kusubscribe na kuwasambazia watu wengine ili waweze kupata taarifa hii kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Mimi nasema bye, sina la ziada.